Karibu sasa tutazame kwa upande wa biashara ya uchumi ambako tumeambiwa operesheni maalum ya kikosi kazi kilichoundwa na halmashauri ya manispaa Ilala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukusanya kodi kwa wadaiwa sugu pamoja na wafanyabiashara wanaokwepa kulipa kodi za leseni, kodi za majengo na kodi za mabango imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1 katika kipindi cha siku 6, lengo la kukusanya shilingi bilioni 15 katika kipindi cha wiki 2.
Meya wa manispaa Ilala Charles Kuyeko akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema operesheni hiyo itakuwa kudumu baada ya kubainika kuwa baadhi ya wafanyabiashara kutumia njia zisizofaa kukwepa kodi za manispaa hiyo.
Kulingana na bajeti yetu ilivyokuwa ni kwamba tulikusudia kukusanya bilioni au malengo yetu ni bilioni 55, na mpaka sasa tulikwisha pata bilioni 40, tumeshapata bilioni 40. Kwa hiyo katika wiki hii ambayo tangu tarehe 2 hizi task force zimeweza kufanya kazi, tumeweza kufanikiwa kupata bilioni 1 mpaka sasa tunavyoongea.
Mkurugenzi wa manispaa Ilala Isaya Mngurumi amesema kodi ya mapato iliyopatikana inatokana na kodi za leseni shilingi milioni 50.7, kodi za majengo milioni 360.7, vibali vya ujenzi milioni 135, mabango ya matangazo pamoja na service levy milioni 355, huku faini kwa walioingiza makontena maeneo yaliyokatazwa milioni 12.6.
Tujue nani anayetoa hizo leseni fake. Kwa hiyo mapato mengine yanaingia mifukoni mwa watu. Tunategemea mapato yanaingia mfuko wa serikali, kumbe kuna watu wanatengeneza leseni zao fake, ambao ukienda utaona, ukienda dukani ukitizama unaona leseni hii yenyewe, kumbe wale wanakwepa kodi. Kwa hiyo na imani kabisa ndani ya hao wako watumishi wa serikali ambao wameshiriki kutengeneza leseni fake, na hao nao lazima wachukulie hatua kali katika jambo hili.
Aidha, mkurugenzi wa manispaa hiyo amesema tarehe 30 mwezi huu itakuwa mwisho wa kukusanya kodi kwa hiari na kwamba baada ya hapo wahusika watakamatwa na kufikishwa mahakamani ili kulipa kodi na faini. Wakati huo operesheni ya kuondoa mabango ya makampuni yanayodaiwa kutolipa kodi inaendelea katika mitaa mbalimbali ya manispaa hiyo.
Kwa hiyo tunaanzisha huu mwendo ndani ya mwezi mmoja kuhakikisha wadaiwa wote tunazihitaji zile bilioni zetu 12 tuzipate ndani ya mwezi mmoja hapa ambao wasalia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.